Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea jinsi baba wa mtoto alivyofika na boksi likiwa na mwili na kuutupa kwenye dampo la takataka na kukimbia.
Mimi nilikuwa natoka huko, nikaja hivi nikamwona yeye anakuja hivi kwa spidi. Akaja huko akatupa hilo nanili box na kitenge. Mimi nikaja huko nikafunua, nikazania nini makopo. Nikafunua nikamuona anaishilizia huko, nikamwambiaje, umetupa nini sasa hicho? Akasema hivi, mi hata sijui. Akakimbia huko chini na mimi ndo nikakimbia nikaenda kumwambia yule mbaba wa pale ambaye anauza hoteli. Nikamuona mtoto amekufa.
Lakini yule mtu aliyetupa kiumbe ni mwanaume, alafu alitoka huku chini akatupa pale. Wakati nasontewa kumuelewa alipokuwa anakimbia, akawa anaishiria kwenye sehemu ya CCM, kwenye kichochoro cha CCM. Kwa hiyo hatukuweza kumtambua ni nani au alikuwa na nia gani na kwa nini amekuja kutupa kiumbe kama huyu kwenye sehemu kama hizi.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita Dr. Pascal Mujuni anasema walimpokea mama wa kichanga hicho anayefahamika kwa jina la Emmanuel Melkioli Disemba 31 majira ya saa 10 jioni kama rufaa kutoka hospitali ya wilaya ya Nzera akiwa na tatizo la kupungukiwa damu na mtoto kutokucheza tumboni kwa siku 3, na ilipofika saa 1 usiku akajifungua kwa njia ya kawaida mtoto akiwa amefariki, na mpaka sasa mama wa kichanga hicho bado anapatiwa matibabu, huku akielezea taratibu za kuchukua mwili wa marehemu inapotokea mtoto amefariki wakati wa kujifungua.
Inapotokea mama amepoteza mtoto na bado anaendelea na matibabu hospitalini, ndugu wa karibu wa mama huyo, kwa mfano baba na ndugu wengine, huwa wanafanya utaratibu, wanakabidhiwa mwili kwa maana ya kwenda kustiri. Kwa mfano kama huyu leo walikuwa tayari kuchukua mwili na majira ya saa 3:30 asubuhi baba mtoto alikabidhiwa mwili na kwa ajili ya kufanya taratibu za kwenda kustiri.
Muda mchache baada ya baba wa mtoto kutupa mwili wa kichanga hicho, jeshi la zimamoto na uokoaji lilifanikiwa kufika na kuchukua mwili huo na kurudisha hospitalini kwa ajili ya taratibu za mazishi. Na hapa kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto Edward Lukuba anaelezea.
Askari wetu walifika pale na kukuta kweli kuna mwili wa mtoto ambaye ametupwa. Tulimchukua yule mtoto tukishirikiana na jeshi la polisi na kwenda hospitali ya wilaya ya Geita, ambapo walimtambua yule mtoto. Kiufupi yule mtoto alifariki akiwa hospitali, na mama wa mtoto anajulikana kwa jina la Emanuelina Melikioli alipewa mtoto akaendelea na taratibu za mazishi.
Nyuma yangu ni dampo ambalo amekotwa mtoto kichanga kutoka hapa uwanja wa Kalangalala, halmashauri ya mji Geita. Mariam Shabani, EATV.